Wema Sadoki pembeni tena, Sixto Sabiro anaiomba tena, Sabiro anapita vizuri sasa, Sabiro anajitoa mwanga, Sabiro Said Hamis Ndemla anawatanguliza JKT Tanzania. Ni shambulizi zuri kabisa ambapo mipango ya kuliona bao la kwanza kwa JKT ilianza dhahiri shahiri kwa Sixto Sabiro akitengeneza pasi ya upendo ambapo kwa namna yoyote ile inapelekea kwake kuwa furaha. Ni mipango endelevu iliyoanzia nyuma na juhudi binafsi za Sixto Sabiro, aliitengeneza ile pasi ya upendo inawatanguliza JKT Tanzania kwa bao maridadi kabisa. Sabiro hakuleta uchoyo, alimtengenezea kwenye njia ile Joseph Maundi. Gunda Ismail anaipitia tena, Ismail Mgunda, Rajab Othman tengeneza tena vizuri, Wema anacheza Mgunda. Mwamuzi anasema twende kati. Wachezaji wa timu ya JKT walicheza na akili ya mwamuzi msaidizi, wakamwacha kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Mubarak Hamza kwa ushirikiano wa Rajab Athman, Rajab Ismail Mgunda akiwachomoka walinzi wa timu ya JKT Tanzania na kuandika bao la kusawazisha kwa Ihefu. Ni sheria namba 11 kama ambavyo ninavyozungumza kwamba ina vipengele vitatu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.